Neema yake kwa kutupatia tena hii neema na kibali ya kukusanyika juu tusikilize neno lake, juu tumwabudu, juu tumuombe. Amen. O, nilifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana.
Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Mimi nilifurahia waliponiambia twende kweli nyumbani kwa Bwana.
Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
O, nilipiga shangwe waliponiambia twende kweli nyumbani kwa Bwana.
Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Mimi nilipiga shangwe waliponiambia twende kweli nyumbani kwa Bwana.
Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Oh, twende,
Nyumbani mwa Bwana, twende nyumbani mwa Bwana.
twende, oh, kuna amani,
Nyumbani mwa Bwana, twende nyumbani mwa Bwana.
oh, kuna furaha.
Nyumbani mwa Bwana, twende nyumbani mwa Bwana.
Mimi nilirukaruka waliponiambia twende sote nyumbani kwa Bwana.
Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Yawe, nilipiga shangwe waliponiambia twende kweli nyumbani kwa Bwana.
Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Oh, twende, oh, twende, oh, twende sote,
Nyumbani mwa Bwana, twende nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana, twende nyumbani mwa Bwana.
twende nyumbani, oh, kuna amani, twende nyumbani mwa Bwana.
Nyumbani mwa Bwana, twende nyumbani mwa Bwana.
Tupaze tu sauti tumtukuze Mungu pamoja, tuombe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tuko tena mbele yako kwa saa hii, tuko mbele yako Baba juu ya kukutukuza, juu ya kukuinua, juu ya kukuabudu. Unatosha na unaenea, hakuna aliye kama na wewe.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Baba, tunakuabudu,
Acha sifa na utukufu vikurudilie Baba. Asante kwa pumzi ya uzima, asante Baba kwa afya, asante Baba kwa kutushindia, kwa kutupigania Baba.
unastahili Baba, unastahili Jehova, unastahili Bwana, unastahili Mungu wangu, unastahili Baba, hakuna mwingine kama vile wewe Yesu.
Tunasema asante Yesu kwa yote unatutendea. Tunasema asante Baba kwa afya, tunasema asante Baba kwa pumzi ya uzima, tunasema asante Baba kwa kuendelea Baba kulinda familia zetu zote Baba.
Tunasema asante Baba kwa afya, kwa nguvu unatupatia, kwa ulinzi unatupatia, unatushindia Baba. Tunasema merci, tunasema merci El Shaddai. Asante Jehova, asante Baba, tunasema merci Mungu.
Wiki mzima tulienda makazini Baba, wiki mzima Baba tulipita huko na huko Baba, ndani ya magari yenye wanadamu walitengeneza, lakini ulitushindia ukatupigania Baba.
Baba, tunakuinua jina lako Mfalme, tunatukuza jina lako Baba, tunasema asante Mfalme, tunasema asante Baba kwa mengi umeyatenda, umetenda mengi, umetenda mengi Baba, tunasema asante, tunasema asante.
Ndio maana kwa saa hii Baba moyo wetu unajaa na shukurani Baba, juu ya kukutukuza, juu ya kukuinua, juu ya kukuabudu mfalme wa ajabu Baba.
Our heart are full of joy, are full of mercy, are full of thanksgiving. Our heart are full of thanksgiving, Father.
Acha sifa na utukufu vikurudilie Baba.
That's why we say thank you. We came before you, Jehovah. Baba, tunakuja mbele zako, tunasema asante Bwana, tunasema asante El Shaddai, tunasema asante Mungu wangu, asante Baba kwa ulinzi umetulinda Baba, asante kwa kuwa unatupatia kila wakati, asante kutuonekania Baba usiku na mkono wako usiku na mchana Baba, tunasema asante.
Tunasema asante Yesu kwa wema wako, tunasema asante Yesu kwa ukubwa wako, tunasema asante Yesu Baba kwa uweza wako, tunasema asante Baba kwa kuwa mwema, kwa kuwa uko Mungu. Acha sifa na utukufu vikurudilie, acha sifa na utukufu vikurudilie.
Ni nani kama vile wewe Baba? Kukulinganisha na nani?
Asante Baba kwa pumzi ya uzima, asante Baba kwa afya, asante Baba kwa amani, asante Baba kwa kila kitu unatenda Baba mwa familia zetu Baba, ndani ya nchi hii, mfalme wa ajabu.
Hawajawahi kulinganishwa na utalinganishwa haleluya, hautalinganishwa Baba. Baba, tunasema merci, tunasema asante kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, unastahili, unastahili, unastahili Mungu wangu, unastahili Mfalme, unastahili El Shaddai, unastahili Baba, unastahili Yesu.
Tunasema asante Baba, tunasema asante Jehova Nisi, Jehova Roi, tunasema asante El Shaddai, tunasema asante El Gibo, tunasema asante, asante mfalme wa amani.
Tunasema asante Bwana, tunasema asante, tunasema asante Mfalme, tunasema asante Baba kwa sababu mahali Baba ni yako tenda kila wakati Baba, uhimidiwe, unastahili Baba, sifa na heshima zikurudilie Bwana, katika jina la Yesu Kristo Baba.
Uhimidiwe Baba, uabudiwe Yesu. Asante kwa ukubwa wako Baba, asante Yesu, asante Baba. Kwa hiyo hiyo hali ya maombi
In the same atmosphere of prayer,
tutaenda kujipatanisha tena na Mungu.
we are going to ask for forgiveness.
Twende tumwambie Mungu atusamehe kwa yoyote yenye tuliwaza, yenye tulitenda, yenye tuliwaziana ya mubaya.
We are going to tell God to forgive us whatever what we did without know and what we knew.
Mwambie tu Mungu akusamehe.
You're going to tell God to forgive you.
Mwambie Mungu asamehe nyumba yenu.
You're going to tell God to forgive your whole house.
Mungu asamehe hata Amerika nzima.
You're going to tell God to forgive even all United States.
Hakuna mwingine mwenye anaweza akasamehe na kusahau na kuvuta.
There is nobody else who can forgive and forget without only Jesus Christ of Nazareth.
Ni yeye tu.
Only Jesus who can forgive and forget.
Ndio maana utaenda tena kufungua moyo wako kwa saa hii.
That's why you're going to open your heart this time.
Wendo mwambie Mungu akusamee.
You're going to tell God to forgive you.
Acha tuombe katika jina la Yesu.
Let's pray in the name of Jesus Christ.
Baba, katika jina la Yesu, tuko mbele yako tena kwa saa hii.
Let's pray. Let's pray together. Let's pray forgiveness. Baba, tunasema asante Baba, tunakuja mbele zako Baba, tunaomba uturumie Baba, tutakase Bwana.
Tuko mbele yako kimbilio, tukishuka tena Baba chini ya miguu yako.
Baba, takasa nyumba yangu, takasa familia yangu, takasa kanisa nzima Baba, takasa Baba, tunaomba tutakase Yesu, tunashuka chini, tutakase mfalme, tutakase Baba, Baba tutakase, takasa Bwana, takasa Marekani nzima, takasa Baba, takasa kila umoja Baba, tutakase Baba, tunashuka, tutakase mfalme, tutakase Yesu wangu, tutakase katika jina la Yesu Kristo Baba, tunaomba tutakase Yesu wangu, tunaomba tutakase Bwana Baba, tutakase Jehova, takasa Baba, takasa Baba, hurumia Baba, utuoshe mfalme, utuoshe Elohim, utuoshe Shaddai, tutakase Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Baba, tutakase Bwana Baba, tunashuka chini ya ulinzi wako, tunaomba tutakase Baba.
Tukishuka tena Baba, tukinyenyekea Baba, tukiomba huruma, tukiomba neema. Baba, uturehemu, uturehemu Baba, rehemu taifa lako, rehemu watoto wako, rehemu Baba, rehemu Amerika nzima Baba, ulimwengu mzima Baba, samehe Baba, tunaomba huruma Baba, tunaomba neema Baba, tunaomba rehema Baba, tunaomba huruma Yesu, tunaomba neema Yesu, tunaomba huruma. Hurumia taifa lako, hurumia watoto wako Baba, utuhurumie Baba Yesu, utuhurumie Baba Yesu, utuhurumie Baba, hurumia mwenendo wetu Baba. Baba, hurumia mwenendo wetu Baba, hurumia tabia zetu Baba, hurumia vinywa vyetu Baba, hurumia macho yetu Baba, utuhurumie Baba, utuhurumie.
Baba, samehe tabia zetu Baba, our behavior are very bad before you Father. That's why we came, we bow down unto you to say forgive us Father.
Mfalme wa ajabu, utuhurumie Baba.
Baba, tusamehe. God forgive me, forgive everybody, forgive all church, katika jina la Yesu Kristo Baba, tunaomba tuhurumie, mfalme tuhurumie Baba, tutakase Baba, tutakase katika jina la Yesu Kristo Baba, tunaomba tutakase Baba.
Tunashuka chini ya miguu yako tukiomba huruma, tukiomba neema Baba, tuhurumie Baba, tunaomba huruma. Hurumia kila mmoja mwenye iko mahali hapa Baba, hurumia watoto wako wenye wakingaliki manjiani, hurumia watoto wako Baba wenye wako manyumbani Baba, huruma yako, tunaomba huruma Baba, tunaomba rehema, tunaomba huruma Baba, huruma yako Baba, neema yako Baba, tunaomba huruma.
Baba takasa Jehova, takasa mfalme, takasa Yesu, takase Bwana. Baba tunaomba tuhurumie Jehova, tunaomba tuoshe Bwana. Baba tuhurumie mfalme, tukubali tena Baba, tukubali saizi Baba, tukubali katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Baba, tunashuka chini Bwana, tunashuka chini, tunaomba tusamee Baba, tunaomba tutakase Baba, tutakase mfalme, takasa Baba, takasa, takasa kila mmoja wetu Baba, takasa kila mtu, takasa Bwana, tutakase Yesu wangu Baba, tutakase Jehova, tuhurumie mfalme, tuoshe Bwana Baba, hurumia katika jina la Yesu Kristo Baba.
Hurumia mkusanyiko mzima Baba, hurumia Baba, hurumia Baba, hurumia Baba, huruma yako, neema yako, neema yako, rehema yako Baba, tunaomba huruma Baba, utuhurumie Yesu Baba, utukubali tena Baba, watu wenye utasamee Baba mchana wa leo, na sisi utukumbuke Baba, na sisi utukumbuke Baba, na sisi utusamee Baba, samee taifa lako Yesu.
Baba, na sisi tukumbuke hapo, tuhurumie Baba, kwa yote ambayo tumetenda bila kujua, tusamehe katika jina la Yesu Kristo Baba, tunasema asante.
Tunashukuru mfalme wa ajabu. Kwa hiyo hiyo hali ya maombi, tutaenda tukualika damu ya Yesu ituoshe, itutakase.
In the same atmosphere of prayer, we are going to apply the blood of Jesus Christ to purify us.
Damu ya Yesu iende itakase kila kitu kilikuwa kinachafuka ndani ya nafsi yako.
The blood of Jesus Christ to purify whatever what was dirty in your heart.
Twende tuombe katika jina la Yesu.
We are going to ask the blood of Jesus Christ to purify.
Baba, katika jina la Yesu, tuko tena mbele yako kwa saa hii Baba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Baba, tunashuka tena chini ya ulinzi wako Baba, tunashuka Baba, tunashuka Yesu, tunashuka Baba, tunashuka Mtakatifu, tunashuka Baba, tunashuka Yesu wangu, tunashuka Baba, tunashuka Baba, Baba ninashuka, ninashuka Yesu, ninashuka chini ya ulinzi Baba, ninashuka Jehova, ninashuka Baba, naomba unitakase Baba, naomba unihurumie.
Hitaji tu Baba tena damu yako Baba. Acha tena damu yako ituoshe, itutakase. Acha tena damu yako Baba itakase Baba mkusanyiko mzima. Acha tena damu yako Baba itakase watoto wako. Acha tena damu yako Baba itakase taifa lako. Acha damu yako Baba iende itakase, ioshe, isafishe Baba, damu yako itakase, damu yako itakase, damu yako ioshe, damu yako ioshe, damu yako itakase, damu ya Yesu, damu ya bei kali Baba, damu yako tena Baba iende itakase nafsi zetu.
Damu yenye Baba, damu yenye nguvu, damu yenye thamani, damu yenye mamlaka, damu yenye kuzungumza kuliko damu ya Abel. Is only the blood of Jesus Christ speak better than the blood of Abel, the blood of Jesus Christ. Baba, tunaalika ile damu, naalika ile damu Jehova, naalika ile damu Yesu wangu, ninaalika ile damu Baba, naalika ile damu ya Yesu Kristo, naalika ile damu Baba, naalika ile damu Mfalme, naalika ile damu Jehova, naalika ile damu Elohim, tunaalika ile damu ya Yesu Kristo Baba, ile kutu Baba tuoshe ile damu ya Yesu Kristo, tutakase Mfalme, damu ya Yesu Kristo tukubali katika jina la Yesu Kristo.
Damu yako Baba iende itakase utu wetu wa ndani. Damu yako Baba iende itakase kila umoja mwenye iko mahali hapa. Damu ya Yesu iende itakase Baba kila nyumba ya mtoto wa Mswahili Service Baba. Damu yako itakase, damu yako ioshe, damu yako ioshe, damu yako itakase, damu yako itakase, damu yako itakase, damu yako ioshe, damu yako isafishe, damu yako isafishe, damu yako ioshe, damu yako isafishe Baba.
Tunaalika ile damu Baba, ile damu Yesu wangu, ile damu Baba, naita ile damu, naita ile damu Jehova, naita ile damu, naita ile damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo, damu Baba, katika jina la Yesu Kristo Baba, naalika ile damu Bwana, damu iende kutuosha, damu iende kutusafisha, damu tukubali tena kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Baba, tunaita ile damu Baba, tunaita ile damu, naita ile damu Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai Bwana, tunaita tena damu iende kutakasa kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo Baba, tunasema asante
Kila umoja mwatakuya mahali hapa Baba, damu yako imutakase, itakase mahali hapa, yulu na chini, kushoto, kuume, damu yako itakase Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante mfalme wa ajabu, asante Yesu Masia. Baba tunashukuru, asante Yesu.
jina la Yesu Kristo.
Kwa hiyo hiyo hali ya maombi,
In the same atmosphere of prayer,
kama unasikia tuko na nguvu, shimama, shimama,
I said, if you feel you have more energy, more strength, I will urge you to stand on your feet.
shimama, shimama, tualike nguvu za Roho Mtakatifu tena.
I will urge you to stand on your feet. We are going to invite the power of the Holy Spirit.
Twende tuactivate nguvu za Roho Mtakatifu ndani yetu.
We're going to activate the power of the Holy Spirit in us.
Kama unasikia uko na nguvu, shimame tu.
If you feel you have a strength to stand, I will urge you to stand on your feet.
We want to tell God to enable you again.
Uende mwambie Mungu akuwezeshe tena kuomba.
To enable you to pray.
Bila maombi dunia ya leo tuko bure.
Without a prayer, this kind of world where we are living in is nothing.
Hatuwezi weza kitu bila maombi.
We cannot overcome without a prayer.
Na ile nguvu ya maombi unaitosha ndani ya nguvu za Roho Mtakatifu.
And the strength of prayer, it came from the power of Holy Spirit.
Unaweza ukajiulize we mwenyewe, uko na nguvu ya kuikala ku telefone ama ku televizio pendant 2 heures,
You might ask yourself, you have a strength to sit on the phone in almost 3 hours, 4 hours.
lakini kusema sema hivi ubakie ile saa 2 ama saa 3 uko nasoma neno la Mungu ama kuomba,
But if you ask yourself why I cannot have a strength for reading the Bible like 1 hour or 2 hours,
juu ya nini?
said why?
Lakini mwenye anawezeshenaka
But the person who can enable you
ni Roho Mtakatifu.
is only the Holy Spirit.
Ukisema sema ubifanye kwa kimwili hautaweza.
If you said you want to do it freshly, you cannot do it. But if you do it spiritually, you will be able to do it.
Ndio maana kwa saa hii tutaenda kualika nguvu za Roho Mtakatifu tena
That's why by this time, we're going to invite the power of Holy Spirit to fill us.
zitujaze, tujue kusoma neno la Mungu na kulielewa,
To fill us how to read the Word of God and to understand it.
kuomba na kujua kuomba, kwa kuwa Roho Mtakatifu ndio mwalimu wa mzuri.
And to know how to pray. Because the Holy Spirit is a good teacher.
Tutaenda kuomba. Karibu katika jina la Yesu.
We are going to pray. You are welcome in the prayer in the name of Jesus Christ.
Baba, katika jina la Yesu tuko tena mbele yako Baba.
You are welcome in the prayer. Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Baba.
Tunahitaji tena nguvu zako Baba. Tunahitaji tena nguvu zako Mfalme.
Baba, ninaalika tena nguvu za Roho Mtakatifu Baba, naalika nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu Baba, hata tena nguvu zinitawale, hata nguvu ziniwezeshe Baba.
Tunahitaji tena nguvu lako Elohim. Tunahitaji tena nguvu zako El Shaddai. Baba, tujaze na nguvu zako Baba, utujaze na nguvu zako Yesu, utujaze na nguvu zako Baba, utujaze na nguvu zako Yesu Masia.
Bila nguvu za Roho Mtakatifu siwezi kitu Baba, sitaweza Bwana peke yangu, siwezi peke yangu, siwezi mfalme, siwezi peke yangu, siwezi Jehova peke yangu, siwezi mfalme peke yangu, siwezi Elohim peke yangu, siwezi El Shaddai, siwezi Baba, siwezi katika jina la Yesu Kristo Baba.
Baba, tujaze na nguvu zako Mfalme wa ajabu, tujaze na nguvu zako Baba, utujaze, tujaze na nguvu ya kuomba, tujaze na nguvu ya kufunga, tujaze na nguvu ya kusoma neno lako, tujaze na nguvu ya kutembea muukweli, tujaze na nguvu ya kutembea muhaki, tujaze na nguvu ya kufanya mema, tujaze na nguvu ya upendo, tujaze na nguvu ya kupendana.
Ndio maana nahitaji tena nguvu za Roho Mtakatifu Baba, ninahitaji tena zile nguvu za Roho Mtakatifu. Nahitaji Baba nguvu za kukanyaga nguvu za giza, nijaze tena nguvu za kukanyaga nguvu za giza, nijaze tena nguvu za kupinga yule mwovu shetani, nijaze tena nguvu Baba, unijaze, unijaze mfalme, unijaze Baba, naomba unijaze tena mfalme, unijaze Elohim, unijaze El Shaddai, unijaze Baba, nijaze katika jina la Yesu Kristo Baba, naomba unijaze Bwana.
Baba, tujaze na nguvu. Yesu, nijaze na nguvu zako Baba. Jaza tena, jaza, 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 jaza mahali hapa Baba, jaza uwepo wako, ujaze nguvu zako, ujaze mahali hapa Baba.
Baba, tujaze tena Baba, tujaze Yesu, tujaze Baba, tunaomba tujaze Baba.
Gusa mioyo ya watoto wako, gusa masikio ya watoto wako, gusa akili Baba, gusa, gusa mioyo, akili, masikio, gusa Baba, fungua Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, gusa mioyo ya kila mmoja wetu Bwana. Baba, tunakuita mfalme, tunakuita Elohim, tunakuita El Shaddai, tunakuita katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Baba. Baba, tunaita tena Baba, tunaita katika jina la Yesu Kristo Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme, tunaomba tena Baba, mimina Roho wa Mungu Baba, mimina tena yule Roho Mtakatifu, yule Roho mwenye nguvu, yule Roho mwenye uwezo Baba, tutawale tena, Roho mwenye nguvu, Roho mwenye mamlaka, Roho mwenye uwezo, Roho mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo Baba, tunaita tena yule Roho, tunaita yule Roho Mtakatifu Baba.
Mimina tena utukufu wako mahali hapa Baba. Baba mimina, Baba mimina, Yesu mimina Baba. Tunakuhitaji Baba, tulikuya kukutafuta, tulikuya kukutana na wewe Baba. Acha tena Baba, wewe ndio prepare atmosphere ya mahali hapa Baba. Yeyote mwenye alikuya na nia mbalimbali Baba, acha tena akutanane na wewe Baba, acha tena akutanane na neno lako, acha tena akusikia akuelewe, ni katika jina la Yesu.
Baba, tunaita yule Roho, tunaalika yule Roho Baba. Baba, tunaalika yule Roho, tunaalika yule Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo Baba, tunaalika yule Roho mwenye uwezo, yule Roho mwenye mamlaka Baba.
Asante mfalme wa amani, asante Yesu Masia, asante kwa wema wako Baba, asante Yesu, tunashukuru Baba, asante mfalme wa ajabu, asante Yesu.
Baba, tunasema asante, tunasema asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Yesu, tunasema merci Bwana, kupitia jina.
Kwa hiyo hiyo hali ya maombi utaenda tu kukatala yote yenye inaweza ikakuzuia juu usisikie neno la Mungu.
In the same atmosphere of prayer, you are going to rebuke anything what can hinder you for not listening the word of God.
Yote yenye inaweza ikakuzuize, twende tuikatale katika jina la Yesu.
Anything what can hinder you for not listening the word of God. You are going to rebuke it in the name of Jesus Christ.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaenda kushuka Baba tena Baba, na nguvu na uwezo ulitupatia Baba.
Let it rebuke anything what can hinder you, anything what can stop you for not listening the word of God. We are rebuking it. Katika jina la Yesu Kristo, I rebuke anything, everything Baba.
Mulinye 10 19 wa Yesu, tunaenda Baba kukanyaka Baba kila nguvu ya muovu ibilisi mahali hapa Baba.
Baba, kila yote madistraction Baba. Baba, nakatala katika jina la Yesu Kristo Baba, katika jina la Yesu Kristo ninapinga kila network zote za giza, nguvu za giza, nazipinga nguvu za shetani, nazipinga Baba, mamlaka yote ya shetani, nguvu za kuzimu nazikatala, maplan zote za wachawi Baba, mahali hapa zina kazi Bwana, nakanyaga kila plan yote ya wachawi, kila mpango yote ya giza na kanyaga Jina la Yesu Kristo Nazareti, nakanyaga Baba, napiga bombe mkaya maadui, mkaya kuzimu, napiga bombe kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Tunaenda Baba kuifungia kazi, tunafunga network yote diabolike satanike mahali hapa Baba, tunaenda kuifungia kazi, tunaenda kuilunguza kwa jina la Yesu. Yote tunaenda kuifungia kazi kwa jina la Yesu. Yote yenye itaweza kuzuia watoto ya Mungu basisikilize neno Tunaenda kuifungia kazi kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Baba, ninakuita tena Baba, naita utawale tena Baba, acha uonekane Baba, jioni ya leo onekana, tawala Baba.
Baba, tunamimina damu ya Yesu musale muzima. Acha tena damu yako Baba njo ilalamike kona yote ine Baba ya sale hii kwa jina la Yesu.
Baba, tunaita Shekinah glory, Shekinah glory, acha ifilma ya Baba, miengwaje Shekinah glory mufilm this room again katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu, asante Baba, asante Yesu, tunashukuru Baba, asante Baba kwa uwepo wako Baba, tunashukuru.
Baba, tunasema tena asante, tunasema asante Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunasema asante, acha sifa na heshima zikurudilie Bwana kupitia jina la Yesu Kristo Baba.
Asante mfalme wa ajabu, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbele ya kukaa,
Before even we sit down,
salimia tu mwenyeko karibu yako,
I will plead you to greet two people or three who's next to you.
umukaribishe tena, umukaribishe, umukaribishe.
Just greet them and say, you are welcome, you are welcome. Greet your neighbor, greet tell them, you are welcome in the presence, you are welcome in the presence of God.
Karibu, karibu, karibu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunafika muda wetu mzuri
We reach a wonderful time.
ya kwenda kukaribisha kwaya yetu
We are going to welcome our choir.
kutupatia nyimbo moja ya kwaya.
They're going to give us a choir song.
Karibu sana waimbaji wetu.
Choir, they're going to give us a choir song.
Amen.
Amen.
Tunafika tu muda mzuri
We reach a wonderful time.
ya kukaribisha wageni.
We want to welcome the visitors.
Kama ni siku yako ya kwanza kusanyika pamoja nasi,
If it's your first time to fellowship with us,
utaweza jisikia tu huru, hata ufanye tu hata mkono hivi
just feel free just to raise your hands up and say, oh, hi, hi, to see if you are visitors.
juu tuone kama uko mgeni.
Yes, yes.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Sie tunapendaka sana wageni,
We love so much the visitors.
hatukulake chakula sie peke.
We don't like to eat ourselves.
Amen.
Amen.
Tunapendaka tuchangie na wengine.
We like to share with the visitors.
Haleluya.
Amen.
Tunaendelea na kipindi chetu.
We go ahead with our program.
Kama Mungu alikutendea kitu fulani,
If there is a God, what he has done for you,
unaweza ukachangie na watoto wa Mungu.
if God has done for you during the week, you might share with the people of God.
Karibu mshuhudie Mungu.
You are welcome for giving a testimony. If there is something what God has done for you this during the week, you are welcome to share with the children of God.
Karibu, karibu.
If you have a testimony, you are welcome. Karibu.
Karibu, karibu sana mama.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Na sijuaki kuimba lakini ningependa niimbe.
I don't know how to sing, but I like if I can have any song.
I like to sing a lot.
I like to sing.
I like gospel.
Oh, I say, he said, anapenda kuimba, anapenda nyimbo sana.
Because to sing is to pray.
Yeah, iseme kuimba ni kuomba.
Yeah. So I like to sing in Swahili.
Oh, napenda kuimba Kiswahili.
But I like English song.
Lakini napenda nyimbo za Kiingereza.
So hakuna wa kufanana na Yesu. Oh, hakuna wa kufanana Masia. Oh, hakuna wa kufanana Elohimu. Anaweza Yesu. Anaweza, anaweza. Hakuna wa kufanana. Hakuna wa kufanana Jehova. Oh, hakuna wa kufanana Masia. Ni ushindi Baba Yesu. Baba, hakuna wa kufanana. Oh, hakuna wa kufanana Masia. Oh, hakuna wa kufanana Jehova. Anaweza Baba, anaweza, anaweza, hakuna wa kufanana naye. Haleluya.
Amen.
Wandugu, mie niko na ushuhuda ni mrefu sana, lakini kwa ajili ya muda.
Brothers and sisters, I have a long testimony, but because of time, I'm going to make it short.
I was driving, it was last week.
Asema nilikuwa natembeza gari ile wiki iliyopita.
And it was in division.
Nilikuwa tembea mu division.
I was working because my job is to go around as a medical assistant, I have to go house by house to see the patients.
Aseme kama vile mganga nilikuwa natembea nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba kuangalia wagonjwa.
So this is my job. I have to go to see them by their homes.
Aseme nyumba, kazi yangu ni kwenda naangalia angalia wale wagonjwa kwa nyumba zao.
So I was in division, so I would like to go, I supposed to go in Republic.
Sasa nilikuwa mu division, nikapenda niende mu Republic.
I have to see someone there because they sent me to go to make copies in Republic because in Springfield it was closed.
Balinituma niende fanye makopi, maphotocopy kule mu Republic because mu Springfield ilikuwa nafungiwa.
And then when I get in, I don't know that road. I don't know the name of the road yet.
Aseme sijui jina ya barabara.
And then when I get there, the map says I have to turn left.
Map ikaniambia sema niende mkono wa kushoto.
Hallelujah.
Amen.
And then when I get there,
Wakati nilifika pale,
when I follow the map where it tell me to go,
nilifata map kisha niambia niende,
the car was behind me. It was a big car. It was truck.
kulikuwa truck ilikuwa nyuma yangu.
And then I don't know, but it was just to scratch me in my left side.
Ilikuwa karibu kuniponda kule mkono wangu wa kushoto.
But I just say, I take the brake and I say, Jesus.
Nikakamata freni nikasema Jesus.
And then he just passed behind me just like.
Akapita nyuma yangu hivyo hivyo tu.
And I was shaking.
Nilikuwa natetemeka.
I just see I'm dying.
Niliona sasa vile nakufa.
It was not easy for me, but I said, thank you, Jesus.
Nikasema asante Bwana kwa kuniponya.
And then the second time, same time, same minute, I just go, I take my right.
Yes. Asema ile ile muda nikakamata nikaenda kuume kwangu.
I take highway.
Nikakamata highway.
He take me to Republic.
Ikanichukua mu Republic.
When I was in highway,
Wakati nilikuwa munani mu ile njia kubwa
you know when you're driving, there is some crazy people, they want to just to overtake.
overtake. Kuna watu wenyewe wanakuwa basali kutembeza wanapenda ba overtake.
And then one guy, I don't know if he's a guy, but I will see he's a guy. He just to, you know, he was just to scratch me again in the back, in my back.
Aseme kuna mtu mwenye alikuja tu mbio mbio akawa tena kunisukuma nyuma tena.
I take a break again.
Nikachukua tena break.
I say, Jesus.
Tena nikasema Jesus.
I was shaking.
Tena nikaanza tetemeka.
That was the bad day in my life ever.
Ilikuwa kabisa maisha, ilikuwa siku mbaya sana yangu ya maisha.
And then I started to cry.
Nikaanza lia.
I said, what kind of job is this?
Nikasema kazi gani hii kabisa?
I just complaining. I said, God, what is this?
Nikasema ni nini hii Bwana?
I was crying. I driving, but I was crying.
Nikaanza tembeza lakini niko nalia.
I said, God, help me.
Nikasema Mungu nisaidie.
Have mercy on me.
Nasema Baba unisaidie.
I don't like this job anymore.
Nasema sipendi kazi tena.
And I will tell them today, I'm done.
Nasema nitawaambia leo naacha kazi.
And then just I hear the voice of God. He said, don't worry, you'll be fine. You can't die in the road.
Amen.
Nikasikia sauti ya Mungu ananiambia sema hautakufa barabara, wewe utakuwa tu salama, usiogope.
And then I say, no, I don't want this job. I don't want to leave my children.
Nikasema sipendi kabisa hii kazi tena, sipendi niache watoto yangu, sipendi niache bwana yangu.
I don't want to leave my husband. I never come in this country just to die like this.
Sipendi sikukia mwa nchi juu nikie nikufe tu hivi hivi.
People of God, I was very angry.
Na hiyo siku ilikuwa kabisa na nilisirika kabisa.
I was very stressful.
Nilikuwa kabisa na stress kabisa.
I didn't like this job anymore.
Nikupenda tena hii kazi.
I said, one can send me, and I told them already, I don't want to go outside of Springfield.
Nikamwambia, nishamwambia kama sipendi kwenda nje ya Springfield.
But God says, don't worry, you will be fine, Gloria, you will be fine.
Mungu akaniambia. Mungu akaniambia sema utakuwa salama Gloria.
I just hear some voices say, this is your job.
Hii ndio kazi yako. Nikasema na hii ndio kazi yako hii.
But I was, no, I don't like it.
Nikasema sipendi.
When the voice tell me, this is your job, I say, no, please can find for me another job.
Nikasema wakati nisikia sauti na hii ndio kazi yako, nikasema no, Mungu unitafutie nyingine kazi.
And then I just go, I arrive when I was supposed to go.
Nikafika kwenye nilipata kufika.
When I come back again, it was the same. It was a very traffic.
Wakati tena nilikuja tena na magari kwa mingi barabara.
And I was very shaking and stressful.
Nilikuwa natetemeka na nani sana kuana sana.
When I get to my patients,
Wakati nilifika kwa mgonjwa wangu,
I just sitting down and I just feel I'm crying again.
nikafika pale kwa mgonjwa tena nikasikia sasa vile kulia.
She asked me, are you okay?
Akaniuliza uko salama?
I say, I'm not okay.
Nikasema siko salama.
And I don't want to work
Amini tu.
In Jesus' name I say.
Amen, amen, amen.
Amen. Mungu ni mkubwa.
God is so great.
Mungu ni mkubwa sana.
God is so great.
Ukiangalia vyenye Mungu iko na kutendea mie na weye,
If you see what God is doing in your life, you and I,
utakosa hata vya kusema.
you will even miss what to speak. You'll be speechless.
Kenye mi ndeza kuambia batoto ya Mungu,
What can I tell you, people of God?
mukila kitu haiko kusema ni experience, hapana.
In everything, there's no experience.
Unakia kutana mubalabala benye biko banakufa ni benye balizalika na magari biko banaitembeza,
You see, you find sometimes the people in the road, the people who die with the accident, there are people who were born with the cars. There's no experience in the road.
vyote ni vya Mungu.
It's only God who protects us.
Amen.
Amen.
Tunafika mkipindi ketu kia mzuri.
But we reach another wonderful time.
Ni wakati ya praise and worship.
It's a time now for praise and worship.
Tutakaribisha waimbaji wetu.
We are going to welcome the choir for praise and worship, and the church, we are going to stand to sing with the choir together.
Karibuni sana, karibuni kwaya.
They say we are going to welcome choir to give us a praise and worship. At the church, we are going to stand together so we can support choir.
Tusimame, tusimame.
We can sing with the choir.
Kanisa lote tusimame.
We are going to stand on our feet.
Tuchezee Mungu, tumtukuze Mungu.
We're going to dance for the Lord. We're going to dance.
Bwana Yesu asifiwe.
We're gonna pray for the country, for the election is coming next month. Amen. Before even we welcome the preacher, we're gonna pray for the election is coming next month. So I will urge you to stand on your feet. Let's pray for election. We're gonna pray for the election. God, He must choose who gonna lead us. Only God who can choose who's good for you. Nobody else who can choose who's good for you. Only God Himself who can choose who gonna lead us. Amen. That's why we have to pray for the election. Tuombee hii vote kona kuya, hii vote kona kuya, mwa hii mwezi kona kuya. Tusimame tuombee election. Tuambie Mungu alete amani mwa election. Tuambie Mungu atande hema juu ya parti zote. Republic or Democrat, Mungu atande hema juu yao. Amen. Mungu alete amani katikati yetu. Karibu kwa maombi, twende tuombe. Let's pray together. Let's pray together. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaenda kuombea Baba juu ya election yenye itakuja Bwana. Baba, natangaza Bwana, natangaza amani juu ya election Baba yenye kuna kuya Baba, Baba mwezi kesho Baba. Baba, naomba wewe ndio mwenye unajua, wewe ndio unaweza Baba. Wewe ndio unaweza mtakatifu, wewe ndio unaweza. Hakuna kama vile wewe Yesu Baba. Baba, natangaza amani ile siku ya election Baba. Natangaza amani Bwana. Baba, wewe ndio uchague Bwana atakayetuongoza nchi Baba. Katika jina la Yesu Kristo Baba, tunakataa damu kumwagika, tunakataa makomplikasio, tunakataa fujo mu election. Baba, wewe Mungu wa amani, Mungu ambaye anaweza, Mungu mshindaji ni wewe Jehova. Baba, tunaomba Bwana amani. Baba, tunaomba amani Baba, amani Baba, amani Baba, kuba republic ya amani, kuba demokrati ya amani. Baba, tunaomba leta umoja tena katikati yako, leta upendo na amani na usalama Bwana. Baba, tunakuita mfalme. Baba, tunasema asante, ulete amani Bwana, ulete amani ndani ya nchi ya Marekani. Baba, tuko mwa nchi Baba, hatupendi kila kitu, hatupendi fujo Baba, hatupendi fujo, hatupendi damu, tunakataa damu Bwana. Tunahitaji Baba amani yako itawale, tunahitaji Baba amani Bwana, tunahitaji amani Jehova juu ya nchi ya Marekani katika jina la Yesu Kristo Bwana, katika jina la Yesu Kristo Baba, tunasema asante, tunasema asante El Shaddai, tunasema asante mfalme, uko Mungu utabaki Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi. In the same atmosphere of prayer, we're going to pray for Israel as well. We're going to pray for the war, the war which is in the Middle East. There is a war in the Middle East. Let the people to stand for that things, because it can turn to be a Muslim and a Christian war. If we don't see, we have to see far. We have to see far. The Christian, we have to see this thing mustn't turn to the Christian and the Muslim war. Let us stand that God is the only God who can bring the peace. Ni Mungu tu ndiye kuleta amani. Bila mwanadamu wowote hawezi kuleta amani. Mungu mwenyewe ndio alete amani mu Israeli, alete amani huko Gaza, alete amani Lebanon, alete amani huko Ukraine, alete amani Russia, alete amani nchi zote. Twende kuombea, twende kuomba. Karibu, karibu kwa maombi. Lete welcome the prayer, welcome the prayer. Baba, katika jina la Yesu Kristo Baba, Baba, nimeenda kuombea Israeli Bwana, naombea Lebanon, naombea Gaza, naombea Ukraine, naombea Baba dunia nzima. Baba, ulete amani dunia nzima mfalme. Baba, leta amani Jehova, leta amani El Shaddai, leta amani Baba, tunahitaji amani Bwana, tunahitaji amani Jehova, tunahitaji amani, amani Baba. Ni wewe Mungu tu wa amani, wewe ndio unaweza yote Baba. Tunahitaji amani ndani ya nchi ile Baba. Baba, funika, tunamtia Benjamin mikono yako Baba, unamjua Netanyahu, unamtia mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Nimemfunika na damu ya Yesu Kristo kote kwenye iko sai Baba, namfunika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunafunika ile amani Bwana. Baba, kwa Mungu wa amani, leta amani nchi ya East Baba, Middle East tunaomba amani, Ukraine naomba amani Baba, Russia na katala vita, na katala North Korea, South Korea, Japan, wewe Baba, I pray for the peace. Yende bori sekere bo shakasende bora. Yende bori yere garafa. Ye amegara fami. Jehovah unastahili Baba. Baba, the only peace we can find in you. The peace Baba, Baba, amani tunaikuta tu ndani yako Baba. Hakuna mwana analeta amani duniani isipokuwa wewe. Ndio maana tunasema asante Jehova, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi tukiomba haya. Amen.
As our customer. We're going to stand on our feet. We welcome the preacher for today. When the preacher is coming forward, we're going to clap the hand for the preacher. Tutaenda kusimama, tutasimama ili tumkaribishe mhubiri wetu wa leo. Na wasi tusimame tukaribishe mhubiri wetu wa leo. Na wasi you are welcome, preacher, you are welcome, you are welcome, you are welcome, you are welcome, you are welcome. You are welcome, you are welcome, you are welcome.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru Mungu katika mchana wa leo
I thank God for this day.
kwa kuwa kusimama hapa ni neema yake.
Because to stand here is only by the grace.
Kuonekana kwako hapa si wewe ila ni neema ya Mungu.
You to be here today, to show up today, is not by your strength, but it is by the grace of God.
Basi mnaweza kaketi na Mungu awabariki.
You might have seats, you might have seats. And God bless you.
Kuja hapa kuna sababu nyingi.
To come to church, there is a many reason.
Ni kuja kujua,
I came to find out.
ni kuja kujua,
Is coming to know.
ni shule.
I come to know that it's a school.
Sio kama vile watu wanapoenda sokoni, lakini kuja katika nyumba ya Mungu ni kuja kusikia ambacho Mungu ataongea na wewe.
It's not like the way people they go to the market. But to come in the temple of God is to come to listen what God is going to speak with you.
Ni kuja ila kukosoe, kuja kukosolewa,
Is coming to come to be corrected.
akwambie siri
God to tell you the secret
na akwambie anayokuja
and to tell you who is coming
na akwambie jinsi unapaswa kutembea.
and to tell you how you have to walk as a Christian.
Basi namshukuru Mungu kwa kuwa tuko katika shule.
So I said, I thank God. I thank you. I thank God because we are in the school.
Ninataka na wewe ujisikie kwamba uko katika shule lenyewe linafundishwa na Mungu.
I feel like you can feel like me if you are in the school where our teacher is God.
Amen.
Amen.
Msione ni ule kijana Paul tunamjua.
Amen. Don't say, oh, I know Paul, we know the preacher, we know him.
Si mimi, lakini Mungu ndani yangu ambaye anaenda kuongea naye.
It's not me. He's a God in me who's going to speak to you.
Sina chochote cha kuwapa, lakini ambacho amenipa nitawapa.
I don't have nothing to tell to give you, but what he gave me, I am going to give to you.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru kwa waimbaji.
And even me, I'm a singer.
Nashukuru kwa waimbaji
Oh, I thank you. I thank the singers
kwa wimbo nzuri ambazo wametuimbia.
for the songs, the beautiful song you give us.
Nimefurahishwa sana na wimbo wanasema damu ya Yesu Kristo.
I was so happy with the song you sing.
Yes.
I said, the blood of Jesus Christ.
Damu ya Yesu Kristo.
The blood of Jesus Christ.
Na nashukuru Mungu kwa kuwa inaendana na mafundisho ambayo leo Mungu amenipa.
I thank also because the same song it's going together with the preaching which I'm going to preach today.
Hapo zamani za kale,
In the old time,
mtu ambaye alikuwa amefanya dhambi ama alikuwa amekosea,
people who was doing this, who was committing the sin,
ilikuwa inapaswa kuhani,
the people who are doing the sin, he have a priest.
ilikuwa inabidi kuhani aende na damu, aende kutoa dhabihu.
It was a priest to go and ask forgiveness for you.
Tukisoma katika Waebrania utabielewa mzuri
If we read in Hebrew, you will understand it nicely.
jinsi kila wakati makuhani walikuwa wakienda katika hema
I mean, every time the priest they was going to the tent,
wakikiri dhambi za watu na zao,
they was going to ask forgiveness for people,
na damu ilikuwa imekimwagika.
and the blood, it was shed.
Sasa utakutana sasa kila mwaka kuhani mkuu
Every time the higher priest every year,
alikuwa akiingia mahali patakatifu akibeba damu yake ya kutolea Mungu
he was going in the holy place with the blood
yake mwenyewe na watu kwa kutubu dhambi za watu.
for himself and for his people and for the people, to ask forgiveness for people.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sasa leo na mafundisho yangu inaenda hivi:
But today our teaching is going like this:
msamaha wa dhambi.
the forgiveness of sin.
Katika msamaha wa dhambi,
In the forgiveness of sins,
muko vitu vitatu.
there are three things.
Kwanza tuache wa dhambi, tuseme kusamehewa.
Let's say not sin, but let's say forgiveness.
Kuko aina tatu, lakini nitasema ku moja ndio yenyewe nitasisitiza sana.
There are three things, but I'm going to speak a lot about one.
Kuko msamaha wa Mungu
There is the forgiveness of God.
na kuko msamaha wa mtu na mwenzie.
There is a forgiveness, a person with a person.
Bwana tusaidie sana. Hapa ni shule, si ndio?
Yeah, we said it's a school.
Ndio maana ikiwezekana, ikiwa wewe unajua kuona andika, please unachukua na kaia uandike.
If you know you are in the school, we have to write the scripture.
Tusiwe na hiyo uvivu ya kutoandika, tuwe naandika.
We mustn't be lazy of writing. We have to write.
Kwa sababu ni vya mingi ambavyo vinavyopitikana hapa kila wakati
Because there are a lot of things is going on here.
ambavyo vinafanyika, wahubiri wakihubiri ama na wewe kuangukia verse andika
Because there are many preaching are passing here. They are preaching. Those all teaching and preaching, you're supposed to be writing it down.
ikiwezekana.
If you are able to do so.
Mjue kwamba tuko katika shule. Mjue kama tuko katika shule.
Yes, you know, as we are in the school.
Yes, aka ninakaingiza kwa sababu ni kazuri kwetu.
I am teaching this because it's very good for us.
Yesu Kristo wakati anataka kuondoka
Jesus Christ, the time he was about to be taken away, he said,
akasema hivi, mwendeni katika mataifa
go to the nation, preach them,
mwahubiri, na kisha na muwabatize na kisha muweketishe
and then baptize them, and then make sure,
bawakatishe
and then make them sitting down,
mubafundishe.
and then teach them.
Yaani hauwezi funda huku unatembea, unapaswa kukaa.
Because you can't learn when you are walking, you learn when you are sitting down.
Unakaa chini,
You sit down, and the teacher stands, and they start teaching you.
mwalimu anasimama anakufundisha. Sawa sawa na vile mnaenda kwa masomo.
The way people, they go to school,
Sana sana ambao tungali vijana.
like us, we still youth,
Kwa sababu katikati yetu kuko wengine hata kuandika hawajui.
because if maybe among us there's no people who know how to write.
Lakini kwa kuwa wewe umejua kuandika, basi utumie na hiyo kipindi.
But you, because you know how to write, just take this opportunity for writing.
Na nikiwaambia kweli, nina mafundisho ambayo nimefundishwa kuanzia mwaka wa 2014.
I can tell you there is a teaching what I was being taught since
20.
2014.
Yes, ambayo mwalimu wangu alinifundisha kwa habari ya kiroho.
Those are my spiritual father who teach me, I still have.
Turudie. Kuko msamaha wa Mungu
There is a forgiveness of God,
na kuko msamaha wa mtu na mtu
and there is a forgiveness a person and a person.
na kuko msamaha wako mwenyewe unajisamehe.
And there is a forgiveness by yourself, you can forgive yourself.
Lakini sitaenda mwa hizo zote.
But I'm not going all those.
Nataka niseme katika hii miwili,
But I want to go to these two,
lakini nitasisitiza moja tu.
but I'm going to go deeper in one.
Msamaha ya mtu na mtu.
A forgiveness between two people.
Twende katika kitabu cha
If we go in the Luke
Luka 15,
15,
Luka 15, Luka mtakatifu 15.
Luke 15, Luke 15,
Yes, ukianzia kwa 13.
if you start at 12, 13,
Kuna wenye wana mabiblia pale.
if there are people who have a Bible,
Wapo? Mikono juu tuone kama mmezileta.
you have a Bible,
Hapana walimu, nauliza katika walimu, mwalimu ni anapaswa awe nayo.
so a teacher have to have a Bible.
Aha. Nanyi wa Kristo wapendwa, unapaswa uwe na Biblia.
My beloved Christian, you have to have a Bible.
Kama vile mwanafunzi hawezi kuwa mwanafunzi bila kae.
As a student, you cannot be without a book.
Hawezi kuwa bila kae, bila hata kompyuta, bila vitu.
You cannot be a student, you don't have a computer, you don't have any book, you don't have any pen.
Unapaswa uwe na sehemu ambapo utasoma vitabu usome.
You have to have a place where you're going to be reading your things, your assignments.
Yes.
Luka Mtakatifu 13.
Luke
Mtakatifu.
15:13.
Yes. Kuna ambao wapo watusomee.
People, if you have your Bible, you can read for us.
Nakumbuka
13 for 13, 4, 15, 13.
yes. Kwa sababu nakumbuka wakati ile wiki mwalimu Mungu alimwambia akafundisha watu na jinsi ya kutumia Biblia.
And then I believe last week, a teacher, he helped people how to find the scripture in the Bible.
Sasa sana sana kuna wengine wanakuwa nazo katika telefoni, hapo ni sawa.
Those who have a Bible in the phone is good.
Basi hata mtusomee Luka 15 13. Twende.
15:13, we want to read it
Paza sauti mama, nakuona pale.
if you have a voice.
Tunasoma katika jina la Yesu. Luka 15:13. Hata baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha yake ya uasherati. 14. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, mdafu iliingia nchini ile, yeye naye akaanza kuhitaji.
Achilia pale. Luka uende ku 20.
Just skip to go to 20.
20. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma.
Amen.
Akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana.
Amen. Hii ni mfano ambao wanatuonesha hapa kuvita ambavyo vilifanyika kwa mtu na mtu.
This they are showing us what happened person and the person between two people.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii ni habari ya mtoto ambaye amepotea.
This was a child who was lost.
Hii ni habari ya mtoto ambaye amejifanya mgararizi
This was a child who think himself he know too much.
na akaamua kuchukua vitu ambavyo vinamwangukia
And he decided to take the things what he was belong to him.
na akaondoka navyo.
And then he went with it.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Unifuate mzuri, sitachelewa, lakini nataka uelewe hiki kitu.
Follow me. I won't take time, but I want you to understand this.
Theme ya mafundisho yetu inasema ni msamaha wa Mungu ama kusamehewa.
Our topic today is the forgiveness, or to be forgiven.
Sasa huyu mtoto
This child,
alikaa yeye mwenyewe,
he was alone.
sijui ni roho gani ilimuingia, akasema napaswa niondoke.
I don't know which kind of spirit he entered in him, and he decided, said, I have to go.
Na hii mfano inatueleza vizuri jinsi alivyochukua akaondoka navyo.
And he really showed us that he took things and he go with it.
Kaamua kwenda kutapanya maisha yake.
And he decided to go and waste his life.
Bwana tusaidie sana. Unifuate mzuri.
Follow me.
Sasa jinsi Biblia inatuambia ukiendelea, inasema kwamba kwenye alienda, wakati venye alitoka navyo nyumbani vilimuishia.
The Bible said where he went, after realizing what he brought, it finished.
Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba aliviharibisha katika maisha ya maovu.
Because the Bible said he spent all what he had.
Acha niwaambie kitu.
Let me tell you.
Mtoto anapotoka katika upango wa wazazi,
Let me tell you something. If the child came out from the parent yard,
yani anakabidhiwa na nguvu zilizo za giza.
and then
Anakabidhiwa na nguvu za giza.
if a child came out of a parent yard, just know he's attacked with a bad spirit.
Maana hana ulinzi wa wazazi karibu naye.
He doesn't have any security of parents anymore.
Yana hana kimvuli cha mzazi karibu.
He doesn't have any shadow of a parent anymore.
Okay. Wakati Ibrahim na Loti walikuwa pamoja,
In the time of Abraham and the Lot, the time they were together,
maisha ya Loti yalikuwa ni sawa.
the life of Lot was good.
Na kweli vilikuwa vizuri.
Everything was good.
Lakini wakati aliamua Loti akaamua tugawane, mimi niende,
After they said, let's divide our things, let me go this side, and he
Mzuri utakutana wakati amejitenga naye, vita vilimwatake Loti pale.
And if you read nicely, after him going on his side, you will see what happened for him on that side.
Loti maisha naye ikawa mabaya, kwa sababu kimvuli cha Ibrahim ama ambaye anaitwa ni mzazi kilikuwa hakipo tena.
The Lord also, the life became bad. Because the shadow where he went, because the shadow of Abraham was not around him anymore, because he went out of Abraham.
Nasi si watoto hapa,
And they asked the children of God, let me tell you,
hata niwaambie, ni vibaya sana ikiwa we ni mtoto nyumbani lakini hausikie mzazi,
it's very bad if you are a child in the house and you don't listen to your parents.
hata uwe mkubwa kinamna gani.
Even you can be how mature you are, how mature you are,
Tungali katika hali ya kimwili, hatujaingia sasa hali ya kiroho.
we're still in a physically way, we're not yet in a spiritual life.
Kwa watoto Mungu anasema hivi,
For the children, God says,
watoto muwatii wazazi wenu, maana
they said that children, you should obey to your parents,
hii ndiyo amri inayoleta baraka kwenu,
because this is one of commandment that brought the blessing to you.
na unapowatii unaongezewa hata siku za kuishi.
If you obey your parents, even the life under this earth, you going to be increased.
Ni kusema katika the commandment ama sheria zote 10, moja ndiyo inaleta baraka.
There is a one of 10 commandments brought blessing.
Hiyo ndio inaleta baraka na inaongezea mtu kuishi miaka mingi.
That brought a blessing and it increased more years under this earth.
Hiyo ni ya kwanza.
That is one of them.
Sasa kwa hali yetu sisi kiroho,
In a spiritual way,
hapo mwanzo wakati Adam alipomuasi Mungu
the beginning, the time of Adam, the time he disobeyed,
akatoka katika kimvuli cha Mungu,
and then he came out of God's shadow.
mnajua matatizo ambayo yalitokea.
You know what happened to Adam?
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Shida zimekuwa nyingi, takula kwa jasho,
Problem the problem he ate by the sweat.
mwanamke utazaa kwa machungu,
The woman you're going to bore by the pain.
dunia udongo hii imelaaniwa kwa ajili yako.
The dust was cursed because of him.
Matatizo hayo.
A lot of things happened.
Basi turudie.
Let's go back.
Sasa hapa Luka Biblia inatuambia hivi, mtoto
In the Luke, the Bible says that child,
yule wakati aliamua kurudia kwa mzazi,
and the time he decided to go back to his parents,
baba kamuonea mbali
the father, he saw him from far away.
na akamkimbilia sana
And he ran unto him.
na akamkumbatia.
And then he hugged him.
Biblia inatuambia akamrukia shingoni na akambusu.
And he hugged him in the neck. And he kissed him.
Yaani mzazi hakuona mabaya ya ule mtoto.
The parent, the father, he didn't even see what bad he did.
Mzazi hakujali jinsi mtoto alienda katika maisha mabaya.
The father, he didn't care what a child he did on that side.
Hakujali matope ambayo ametembelea.
He didn't even care what he did.
Hakujali maovu ambayo yameonekana huko nje.
He didn't even care what bad he did on that side.
Kamurukia
But he jumped on him and hugged him.
na katoa, akaambia watumishi, alo, mvalisheni, mtoe nguo chafu, mvalishe vizuri, mlete kanzu nzuri.
And he tell the servant, just unwear him and put him a nice clothes on him.
Na nasi ni vile vile
And the ass is the same.
tulitembea vibaya, lakini Mungu ya anatupenda, na kutupenda kwake ilibidi atume Kristo.
We walk badly, but God, he loves us. And then because of that love, he sent the child, he sent the son.
Kama unasikia Kristo au ukiona Kristo, ni kujua ni msamaha wa dhambi.
If you know, if you see Jesus, if you see him, that is means it is a forgiveness of our sin.
Kama tukienda katika kitabu cha Yohana Mtakatifu
If you go in a John
3:16 inasema, kwa maana Mungu alivyoupenda ulimwengu, upendo,
3:16 says, and you will say, said because God, he loved the world,
alimtoa mwanao wa pekee
and he gave his begotten son, so whoever who believe in him
ili amwaminiaye Aminiaye asipotee ila apate uzima wa milele.
So whoever who believes in him, he should not perish, but he should have everlasting life.
Yaani Kristo ni msamaha wa Mungu.
It means that Christ
Forgiveness of God.
is a forgiveness of God to us.
Ni msamaha wa Mungu kwetu.
Is a forgiveness of God to us.
Sura yake ama mfano wake tu ni msamaha kwetu.
The picture of him is a forgiveness to us.
Chenye kinahitajika sisi ni kubali ile karama ambayo ameleta.
What we need us is to accept what he brought to us.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Usione dhambi usifanye kuwa ni kuu.
Don't see the sin. Don't see the sin and see it is big.
Hajali hayo.
It doesn't matter that. It doesn't.
Chenye anajali ni wewe tu ukubali, maana yeye ana msamaha mwingi kwako, rehema zake ni nyingi kwetu.
What him he cares, you to accept. Because he has a lot of forgiveness to you. Because his merciful is very big to us.
Na nakwambia hivi, usijali maisha ambayo umeyapitia,
I tell you this. Don't worry the life which you pass.
usione ambavyo vimepita huko.
Don't worry what you did last time.
Chenye anataka tu wewe kumkubalia.
What Jesus he need, you just accept him.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ukienda katika kitabu cha Wagalatia 4, sitasoma pale,
If you go in Galatians 4, I'm not going to read there.
lakini kinasema hivi, kuko mahali nasema hivi, mtoto akiwa mchanga
If the child is still young,
anaishi kama mtumwa,
he lives like a slave.
hata iko katika mali ya baba yake,
If he's still under the father control,
hata iko katika mali ya baba, mali,
if he's still in the wealthy of the father,
lakini anaishi katika utumwa, anaitwa kwamba ni mtumwa,
he lives in a father control.
maana hana uwezo kwa kuwa yeye ni mchanga.
Because he's still young, he doesn't have anything to do, he's under the father control.
Lakini wakati anakomaa anajielewa kwamba hata kumbe na mimi nina uwezo katika hizi mali ni zangu.
But the time he grew up, oh, now if he grew up, now he will come to understand, oh, even me, I have a right in this wealth of my father.
Na ndio vile sasa na shetani naye anavifanya kwetu.
Is how devil also will do to us.
Wakati hatujajua, anatutembeza katika mali zetu jinsi visivyo,
The time we don't know yet, he drives us in our wealth without us know.
anatutumikisha njia ambazo hazipo,
He's using us without even know.
yaani tunakuwa ni wafungwa hati katika vyetu.
We become even, we are binded in our own thing.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Anatubeba jinsi apendavyo.
He takes us, he controls us the way he wants.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na ndio vile sasa Kristo sisi amekuja ili atukamilishwe,
And then Jesus, he came out to make us mature people,
tujue jinsi tunapaswa kuishi katika mali za Baba,
to know how we can live in our Father wealthy, to know how we can walk in our Father wealthy.
tujue jinsi tunapaswa kutembea. Lakini kuna neno moja tu,
But there is a one way
kumkubalia.
to accept him.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Msomaji, uende katika kitabu cha Daniel, Daniel 9:9.
Read Daniel 9:9, Daniel 9:9,
Daniel 9:9.
Daniel 9:9.
Daniel 9:9 tunasoma katika jina la Yesu. Rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemwasi. Amen.
Rudilia tena.
Repeat again in Daniel 9:9.
Rehema na msamaha ni kwa Bwana wetu, ingawa tumemwasi. Amen.
Amen.
Rehema na msamaha ni kwa Bwana wetu ingawa tumemuasi.
I said, forgiveness and the mercy is unto God, even though we are committing the sin.
Yes.
Yes.
Amen. Mungu yupo tayari kwa kutusamehe,
God is ready to forgive us.
lakini alitusamehe
But he forgives us
kabla sisi hatujatubu na kutubu.
before even as we ask for forgiveness, he forgives us.
Tunda nieleza kidogo.
Let me explain there.
Kristo wakati alikuja duniani, hakuna kipindi cha maombi tulifanya tulie ili Kristo
Jesus, the time he came on the earth, No any prayer we did so Jesus to come down.
Hakuna kibarua fulani tulichokiandika, Mungu tunahitaji utuletee Kristo.
There's no any letter what we wrote so to God to say Jesus to come down.
Lakini juu ya upendo wake yeye akatupenda, akatutumia yeye
But because of his love, him he loves us and he sent his begotten son so he can be the way
ili awe njia ya kutuondoa katika utumwa wa dhambi.
to take us from the slavery in sin,
Damu ya mbuzi, ya kondoo, ya ng'ombe, ya pijo
the blood of God, the blood of sheep, the blood of pigeons,
hazikuweza kusafisha mtu.
it cannot purify our sin.
Lakini Kristo, damu yake ndiyo ambayo inatakasa mtu kuwa msafi.
But Jesus Christ, but the blood of Jesus is the blood that can purify you to be clean.
Kumbuka Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi, hata dhambi zenu ziwe nyekundu namna gani,
The Bible says, even though your sin can be red,
mimi nitawasafisha, nitawatakasa, mtang'aa kama vile snow inavyoonekana.
I said, he gonna purify you. You gonna shine. You're gonna shine like a snow.
Nataka nikwambie leo, ninakutangazia hivi,
Let me tell you, today I'm telling you, Jesus,
Kristo anakuhitaji.
he needs you.
Kristo ipo kwa ajili yako.
Jesus is there because of you.
Maisha unayoishi sio maisha yako.
The life which we are living is not your life.
Anataka akupatie maisha yako.
Jesus, he wants to give you a new life.
Anataka akupe makao mazuri.
Jesus, he wants to give you a good living home.
Makao unayokaa ni makao ya kuangamia, ni makao ya upotovu, ni makao ambayo yanajaa unajisi,
The place where you are living is a place where to be, is a place where to get, is a place where is unholy,
ni makao ambayo unajaa ujinga,
is a place where you don't know what to do.
ni makao ambayo yanajaa kiburi.
Is a life which we are living, which is a lot of proud.
Lakini yeye Kristo anataka akupe maisha ambayo amekuandalia.
But Jesus Christ, he wants to give you the life which he prepared for you. Amen.
Kama uko mchanga, utaona kwamba maisha yanayoishi ni mazuri.
If you are a child, you will see the life which you are living is good.
Na wakati wote unapoishi katika uchafu, wewe umezaliwa ni uchafu na mara uchafu, haujui kwamba uko katika uchafu.
And if you were born in sin and you grow up in sin, you live in sin, you won't know if you are living in sin because there's nobody who told you about sin.
Hao ambaye hajaona nuru, anaishi katika giza,
Those who live in the darkness, who never see the light yet,
anajua kwamba maisha ni vile yanakuwa.
yes, he himself, he know, oh, the life always like this in darkness.
Ambaye hajaona nuru
Those who never see the light,
anajua kwamba maisha ni bora humu.
they know in the darkness life is better there.
Lakini nataka nikwambie hivi, nataka nikutangazie hivi, kuko maisha pembeni ya hayo maisha ambayo unaishi.
But I am telling you this. I'm telling you this. There is a better life than the life where you are.
Kuko ingine maisha ambayo unayoinua, kuko maisha ambayo yako pembeni,
There is a better life, a good life which is on the other side.
kuko maisha ambayo ya starehe,
There's another life, a life of peace on the other side.
kuko maisha ambayo ni ya bora kwako, kuko uzima ambao ukiuketi unasikia kwamba nina raha.
There is a better life for you. There is a life where if you sit in, you feel like you have a peace.
Bwana tusaidie sana.
Amen. Amen.
Maisha unayoishi labda ni ya kwenda kugusagusa tu madawa.
Maybe the life which you are living in is a life where you are touching, touching those things.
Ni maisha ambayo umekaa umefungia mtu ndani ya roho.
Maybe there is a life where you are living in. Maybe there's a life where you have somebody in your heart, you close it, say, this man, I can't forgive him.
Mtu huyu umemfanya kuwa ni mfungwa. Umemfanya kuwa mfungwa, hata na wewe haujisamehe.
You make him like he is a binded, but God is there to forgive you.
Umemfanya mfungwa, lakini na wewe haujisamehe.
There is a life maybe you are living, you put somebody in your heart, you make him like he's in a prison. You thought even yourself to be forgiven.
Maana hata ulalapo uamkapo unajua kwamba ndani yako kuna mzigo,
Even though you sleep, you wake up, you think you have a bag, you have a luggage on you.
unalemewa.
You have, the way I see you today,
Unaona jinsi ninakuona hapa leo hivi ninakuona, kuko na jinsi wewe unajiona wewe mwenyewe unajijua unayoishi.
the way me I see you and the way you see yourself, they are different.
Kuko maisha ambayo unaishi mchungaji hayajui,
There is a life where you are living, a pastor, he doesn't know.
ambayo hauwezi kumfunulia, lakini wewe mwenyewe unayajua na unajua kwamba sio mema, ambapo ananiongoza sio pazuri.
You can even open that life to him. But you yourself, you know. You know it's not a good life which I'm living in. It's not where this life is taking me, it's not in a good place. Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wapendwa wenzangu,
My beloved,
msamaha wa Mungu, Kusamehewa dhambi.
the The forgiveness of God.
Mungu alivifanya, lakini inasikitisha sana,
God, He did it. Really, it's very fearful because we didn't even discover.
inaogopesha kwa kuwa hatukugundua, hatukujua hiyo hali, hatukujua kwamba msamaha huyo upo.
We didn't know that life. We didn't know if that forgiveness exists.
Labda hukuambiwa, labda hukuambiwa au kuelewa, lakini leo nakuja nikwambie, leta shida zako kwa Yesu, leta mizigo yako kwa Kristo akutue, maana unalemewa.
Maybe they never tell you. Maybe you never understand. But today I came to tell you, bring your problem to Jesus. Bring your baggage to Jesus. He gonna release you with the luggage.
Maisha kila wakati unaona kwamba ni magumu,
Maybe the life what you think is very heavy.
manunguniko mengi, lakini Kristo atakutua.
Maybe you think a lot. But Jesus is there to release all those heavy things on you.
Anasema hivi, enyi ninyi mnaye mzigo mzito ndani yenu,
He said, hey, you who have heavy things on you, come to me, and I will take out all those heavy things, and you're going to be in peace.
njooni kwangu, nitawatua, mtastarehe. Ndani yangu mtakunywa maji mazuri,
In me, there is a living water.
ndani yangu mtapata raha, ndani yangu mtapata uzima
In me, there is a peace. In me, there is a life.
wa milele.
In the everlasting life.
Kwa maana maisha hayo unayoishi ni maisha ya muda,
Because the life which we are living in is a temporary life.
lakini kuko ingine maisha ambayo ni ya milele.
But there's another life on the other side, is everlasting life.
Mpendwa, unahitaji kuishi maisha ya umilele
We need to live everlasting life.
au unachagua kuishi haya maisha ambayo yataisha kesho?
Are you choosing to live this life which is a temporary life?
Unahitaji kuishi maisha ya umilele
Are you need to live an everlasting life?
au ni maisha ya kitambo?
Or you want to live this temporary life?
Najua jibu kwetu tunataka kuishi umilele.
Everybody who wants to live everlasting life.
Sasa kama ni vile, na niko naenda kumwisho kumaliza,
If it's there, I'm going to the end to finish.
Kristo ndiye ana hayo maisha.
It's only to Jesus where there's a life, everlasting life.
Masomo haiwezi kupa,
The school, the degree, it can give you that life.
kazi unazofanya sijui pesa ngapi unazo make per week,
The work which you can work, it cannot give you that life.
sijui ni pesa ngapi unazo make per week,
I don't know how much money you make a week.
zile hazikupe kuishi umilele.
That money cannot give you everlasting life.
Chochote unacho tu hakikupe kuishi milele,
Whatever what you have, it cannot give you everlasting life.
lakini kuko maisha ya umilele ambayo yanafichwa katika Kristo.
But there is a life, everlasting life. What is is hidden in Jesus Christ.
Chenye tu anakuomba tu, chenye anakuomba tu, wewe ni kubali, kubali kwamba kweli mimi nimeenda mbali na wewe,
He asks you only, you accept. Accept, oh God, I was far from you.
nilienda mbali na wewe, nimetembea unajisi,
Oh God, I was far from you. I do things, many things.
nimefanya vitu vibaya vingi, hata na kwa sasa ningali navifanya.
I did a lot of things. Even now, I am still doing it.
Sasa hayo maisha yanakuwa kama ni utumwa, lakini
My life will become like I'm a slave of life.
leo unaweza maisha yako kubadilishiwa.
But today, you can still change your life.
Kubali tu na uvifanye kuwa ni maisha.
To accept, you make it like it's a life.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Kukubali tu,
Accept.
kubali tu Kristo iko kwa ajili yako, anakutegea mikono tu.
Accept Jesus is about you. He is there, is calling you.
Damu ambayo imemwagika ni kwa ajili yako, ni ondoleo la dhambi.
The blood which was shed, it was because of you. It was the forgiveness.
Ukienda katika Matthew 26:28 nasema hii ni damu ya agano jipya,
If you go 26, 28, Matthew, I said the blood of new covenant.
na hiyo damu ni ondoleo la dhambi.
Is that a new covenant blood is for purifying the sin.
Leo iko kwa ajili ya kutakasa.
Is there to purify your sin.
Leo unaweza kaingia katika kondoo wa Mungu,
Today you can enter in that life.
anakuhitaji katika zizi lake.
He is calling you in his yard. Amen.
Sahau, sahau jana, sahau ambayo rafiki yako ama mwenzio amekufanyia, lakini simama, simama useme mimi naenda kwa Baba, hata nimemkosea, lakini naenda kwa Baba na Mungu atakupokea.
Forget. Forget yesterday. Forget whatever what your friend did for you, but stand. Stand me, I'm going back to my father. Even though I commit sin, but I am standing and go back to my father. And God will accept you.
Yuko tayari kukupokea, yuko tayari kwa kukutendea mema, yuko tayari kwa kukuponya, yuko tayari kwa kuponya vile vidonda vya ndani, vile ambavyo vinavuya kila siku kila siku.
He is there to welcome you. He is there to do good for you. He is there to heal you. He is there to heal those hidden wounds. Those what the blood what is in you,
Yuko tayari kubadili akili Zako.
He is there to change your mind.
Iko tayari kuondoa dunia ndani ya akili zako
He is there. He is ready to change the world in your mind
na aweke mbingu ndani ya akili zako, na hapo utatembea naye vizuri.
and to make heaven in your mind. And then you're going to walk nicely with him.
Nakusihi ndugu yangu, nakusihi dada yangu, baba yangu, kaka yangu, usipuuze hili neno, maana usipuuze hili neno,
I urge you, my brothers and sisters. I plead you, my brothers and sisters. My father, my brother. If you don't listen this word, don't neglect this word.
maana inasema leo ukisikia sauti yake
This, if they said, if you hear my voice, don't be hide, don't hide yourself.
usijikaze moyo, jiachilie tu likuponde. Hakuna ambaye anajali maisha yako, la wewe tu muangalie Mungu na unasema naja kwako, na Mungu atakutendea mema, na Mungu atakugeuzia maisha, na utapata mapumziko mema.
There's nobody who can take care for your life. Only look unto him and they say, Father, I came to you. And the God he want to do. And the God he want to change your life. And you want to have a nice, peaceful life.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki.
God bless you.
Mungu awatendee mema.
God bless you.
Na nipenda tuombe.
I want to just us to pray.
Na Prince, huyu ni Mungu ambaye anaongea, si sisi, sio mimi.
I'm not me who's speaking now.
Sitakusii ili uje hapa mbele.
I won't force you to come in front.
Hapana, sitakusii ili uje hapa mbele.
No. I won't force you to come forward.
Lakini kama unasikia venye Mungu anaongea
If you know what God spoke with you, and if you see it touch you,
na unajisikia kwamba kweli vinakugusa na unajua kwamba okay, ni maisha yangu kweli mimi,
it's really my life.
na kuomba tuombe pamoja na wachungaji ndio watuongoze katika kipindi.
I will plead you to pray together. And the pastors, they will lead us in that program. If you are ready, they said, if you are ready, we're going to urge you to stand on your feet.
Yes.
If you listen the word of God, as they said, God is there for you. Even though, don't worry what you did yesterday, don't worry what you did day, years back. Interpret it this way. Don't mind what you did last year.
Usikumbuke ambavyo umefanya jana juzi.
Don't you mind what you did yesterday.
Usikumbuke ambayo umefanya jana.
God is today.
Mungu ni wa leo.
God is for you today.
Mungu yuko hapa leo kwa ajili yako.
Yesterday, it passed with yesterday things.
Jana yalipita,
Today is a new thing.
leo ni siku nyingine.
God is calling you.
Mungu anakuita leo.
God, he doesn't worry what you did.
Mungu hajali ambavyo umevifanya.
God, what he minds,
Ambacho anajali yeye, wewe uje kwake.
you to come to him. We urge you. We plead you.
Tunakuhitaji.
If you know the teaching for today, it was for you, I will plead you to stand on your feet.
Kama unajua mahubiri ya leo yalikuwa ni kwa ajili yako, ninataka usimame kwa miguu yako.
I will plead you to stand on your feet.
Ninaomba usimame.
If you know there is somebody who hinder you, there is somebody whom you make in your heart, and you said, I will never forgive him.
Kama unajua kama kuna mtu ambaye anakuzuia, kuna mtu ambaye umefungia ndani yako, unasema sitamsamehe, leo ni siku yako kusimama kwa miguu yako na kusema ninamsamehe na mimi mwenyewe ninajisamehe.
Today is your day to stand on your feet and to say, I forgive him and I forgive myself. If you are here, this kind of teaching, it was for you.
Kama uko hapa, mahubiri kama haya yalikuwa ni kwa ajili yako.
Somebody who touched the things.
Kama ulienda ukagusagusa tu vitu, leo ni kwako kusimama kwa miguu yako, na tutaomba pamoja.
Today is for you to stand on your feet. And we're going to pray together. If you are here, I will plead you to stand.
Kama uko hapa,
We're gonna pray together.
narudia usimame, tunaenda kuombea pamoja.
Or if you feel to come here,
Kama unaweza jisikia unakuja,
come here, and we're going to pray together. Because today is your day.
tutaomba pamoja. Leo ni siku yako.
Tomorrow, the people, they say tomorrow, we don't know. But what I always say,
Kesho hatujue vya kesho. Kila siku nachokiongea, kesho ni maisha yako mazuri.
tomorrow is the best day of your life. Is the best day of your life.
Ni maisha yako mazuri ya leo.
Is tomorrow. You know, people every day, they do the birthday.
Unajua watu kwa kila siku wanajua wanakuwa mafanya masikukuu, wana plan, wanaandaa vitu vikuu, kwa kuwa wanajua
They plan the birthday. Because they know to add another year
kuongezewa mwaka kwa maisha yao ni Ni kusherekea tu, lakini wewe kupata Kristo ni
in their life is a celebration. You to have a Jesus today is more than your birthday.
zaidi ya sikukuu ya kuzaliwa kwako.
I welcome you to come.
Ninakuita uje ili tuombe pamoja.
Let's pray together. If you hear this kind of teaching, this kind of teaching, you don't find anywhere, somewhere.
Kama umesikia haya mafundisho kama haya hautayapata sehemu popote.
There are few in this world now.
Kuko vingi
The teaching of forgiveness,
kuhusu msamaha, kuko vingi.
there are few. These days, the teaching for these days, they will tell you you're going to buy a car, you're going to be rich, you're going to be this, or you're going to be that, or you're going to fly to Europe, or you're going to fly to Africa, or you're going to come to America.
Leo mahubiri ya leo watakwambia utanunua gari, utakuwa mtajiri, utakuwa hivi na hivi, utakuwa na hivi, utaenda Europe, utaenda Afrika, utakuja Amerika.
They will teach you many things of blessing. But this kind of this teaching for forgiveness, there are few in this world.
Batakuwafundisha mengi ya baraka, lakini mahubiri kama haya ya msamaha
That's why I call you, come, let's pray together.
lakini mengi. Ndio maana nakuita uje, acha tuombe pamoja.
Njoo tuombe pamoja. We mwenyewe uko hapa, njoo tuombe pamoja.
If you are here, you can come to pray together.
Njoo tuombe pamoja kama uko hapa. Let our age, let's church together, let's stand together, let's stand all of us together. We want to pray together.
Tunaweza simama wote.
Tutasimama tuombe pamoja tu. We want to stand.
Let's stand and pray together.
We want to stand and then we pray.
Yes.
We want to stand and we pray.
Tutaomba.
We want to stand and we pray.
Tutaomba pamoja.
We want to stand.
Tutaomba.
Everybody in his heart, you know what, you know who you are, and you know what your heart is thinking right now.
Acha tusimame tuombe. Unajijua we mwenyewe. Unajua kenye roho yako, moyo wako unawaza leo.
I will just urge you to pray.
Naomba tu wewe tuombe.
Tell God, forgive me.
Umwambie Mungu, nisamehe.
I'm a human being.
Niko mtu, ni mtu mimi.
I'm a human being. There is nobody who doesn't have sin in this world.
Hakuna mbaya hakufanya dhambi.
The Bible says, because we have done, we are committing sin, and we were short of glory.
Biblia inasema kwa kuwa tumefanya dhambi na tumekosewa na kivuli cha utukufu.
There's nobody who doesn't have sin. That's why we're going to ask for forgiveness.
Hakuna ambaye hakufanya dhambi.
We're going to ask God forgive us and to accept us again and to write our beautiful name
Tunaenda kumwomba msamaha. Tunaenda kumwambia atusamehe na atupokee tena na andike majina yetu vizuri katika kitabu cha uzima na afute
in the book of life and to delete us in the book of punishment.
kitabu cha hukumu.
You are welcome in the prayer together. Let's pray together.
Acha tuombe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja tena mbele zako Baba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante ewe Bwana, asante Kristo, asante kwa upendo wako, asante kwa neno lako ambalo umekubali Baba tulisikilize.
Tunaomba utuhurumie, tunaomba ututakase Bwana kwa yote ambayo yamesemewa Baba, yametangaziwa Baba, ametangaziwa Baba, kwa neno lako la jioni ya leo Baba. Baba, tunaomba ututakase Bwana, tunaomba utuhurumie Baba, samehe kanisa zima, samehe kila mmoja wetu Baba, tunaomba utusamehe Baba, utuoshe Mfalme Baba, tuhurumie Bwana, hurumia kila mmoja wetu Baba, tunaomba tutakase Yesu Baba, tunashuka chini ya ulinzi wako, tunashuka chini ya ulinzi wako Yesu Baba, tunaomba tuhurumie Mfalme, tuhurumie Baba, takasa Baba, takasa, takasa kila mmoja wetu Mfalme, takasa Baba, tunaomba tutakase Yesu wangu, tutakase Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Baba, tunasema asante.
Neno lako linatuambia kwamba Mungu ulitupenda mwanzo, sio sisi tuliokupenda, lakini ni wewe uliotupenda na sisi Baba, ila tukapuuza upendo wako ambao umeudhihirisha kupitia Kristo. Ndio maana leo Bwana tumekuja mbele zako Mungu, uturehemu. Mungu turehemu, turehemu Bwana kwa yale yote ambayo amefanyika katika siku ambazo zimepita, kwa jina la Yesu Kristo, kwa dhambi ambazo zimefanyika katika maisha haya tunayopitia, ambayo vyote vimefanyika Bwana, uvifute